Karibu katika chaneli yetu ya Tembo TV Online. Ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu ya Tembo TV, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu ili uwe wa kwanza kupokea taarifa. Mara baada ya kubonyeza kengele hiyo, itatokea notification ama kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa. Asante. Mchezo mkubwa wa ligi kuu soka Tanzania bara almaarufu kama NBC Premier League ambao tumetoka kutazama siku ya leo kutokea katika uwanja wa Azam Complex uliopo Chamazi jijini Dar es Salaam ni mchezo ambao umeikutanisha Yanga Sports Club dhidi ya Tabora United, mchezo ambao umemalizika kwa klabu ya soka ya Yanga Sports Club kuweza kufungwa magoli 3-1, ambapo bao la kwanza la Tabora United lilifungwa dakika ya 19 kupitia kwa Offen Chikola, lakini mchezaji huyo Offen Chikola katika dakika 45 wakati Stephane Aziz Ki akikosa mkwaju wa penati, basi yeye akaweza kwenda kuiadhibu klabu ya soka Yanga kwa kufunga bao la pili, na katika kipindi cha pili Nelson Mungunga akaweza kuipatia klabu ya soka ya Tabora United bao la tatu, huku bao la kufutia machozi kwa upande wa Yanga Sports Club limefungwa dakika ya 90 kupitia kwa mchezaji anaofahamika kwa jina la Clement Mzize. Na mara baada ya mchezo huu kumalizika, tunaona Yanga Sports Club kunako msimamo wa ligi kuu ya NBC wapo katika nafasi ya pili wakiwa wamecheza mechi 10, wameshinda michezo 8 pekee, wakipoteza michezo miwili, wakifunga magoli 14 huku wao wakiruhusu mabao 4, yani goal difference ni magoli 10, wakiwa na alama 24 katika nafasi ya pili ya msimamo wa ligi kuu ya NBC. Anayeongoza ligi kuu ya NBC ni mnyama Simba ambaye amecheza mechi 10 akishinda mechi 8 na kutoa sare mchezo mmoja, akifunga magoli 21 na yeye kuruhusu mabao matatu, goal difference mabao 18, wakiwa na alama zao 25 kileleni mwa msimamo wa ligi kuu ya NBC. Sasa mara baada ya mchezo wa Yanga Sports Club na kikosi cha timu ya soka ya Tabora United kumalizika, huku Yanga Sports Club wakipoteza kwa bao 3-1 kupitia Rais wa awamu ya sita, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Mama Samia Hassan Suluhu, katika mtandao wake wa kijamii wa Instagram ameweza kuposti matukio ya picha akionyesha wachezaji wa Yanga na Tabora United, kisha akaandika hivi: pongezi kwa Tabora United kwa ushindi wenu dhidi ya Yanga katika mchezo wa ligi kuu. Ninyi na klabu zote washiriki mnaipa ligi thamani inayovutia, uwekezaji kibiashara na ajira, na yenye mvuto wa kipekee katika ukanda huu wa Afrika. Endeleeni kutoa burudani kwa mamilioni ya Watanzania ndani na nje ya nchi yetu. Kila la heri. Kwa hiyo tunaona Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ameweza kuwapongeza Tabora United kwa ushindi ambao ameupata dhidi ya bingwa mtetezi ambaye ni Yanga Sports Club. Sasa katika ujumbe huu ambao rais ameweza kuposti, basi Hashimu Ibwe, huyu ni afisa habari wa Azam, naye pia akaja chini na kusema hivi: mama Tabora hawajasikia wanasema admini aongeze sauti kidogo. Lakini Lumato akaandika hivi: mama, kwa ridhaa yako kesho asubuhi naomba niwacheke Yanga Sports Club. Kwa hiyo hizo ni baadhi ya comment ambazo zimeweza kupostiwa kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Mama Samia Hassan Suluhu mara baada ya kuweza kuipongeza Tabora United kwa kuifunga klabu ya soka ya Yanga Sports Club.